Kwa jina la Yesu. Kadhalika na sisi ndivyo tunavyofanya katika mashamba yetu. Pale ambapo tunaona matokeo mazuri, tunatoa magugu, tunatoa uchafu ili ile miche yetu au kile chakula chetu ambacho tumekipanda kiendelee kutanuka na kuzaa vizuri. Kadhalika na sisi ndivyo Mungu anavyotufanya kwa wale ambao wanatamani na wanazaa sana. Haleluya. Unazidi kuwa karibu na Mungu, utukufu hadi utukufu. Amen. Mwisho unafanana na Kristo, mwisho unatawala, unapanda juu, unateka mateka. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Uaminifu zaidi huleta kuzaa zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni atusaidie sana, tusiwe kwenye kundi lile la waamini wasiozaa, tuwe basi angalau kwenye lile ambalo basi wanazaa. Amen. Wanazaa, yaani wanazaa tu matunda, wapo wanazaa at least, lakini wapo sasa ambao wanazaa sana. Wangapi wanaotamani kuwa matunda yasiyozaa? Wangapi wanatamani kuwa matunda yazaayo? Amen. Mungu awabariki. Wangapi wanaotamani kuwa matunda yazaayo sana? Amen. Haleluya. Basi ina maana kwamba sasa ili uweze kuzaa sana, hebu fuata jinsi Mungu ambavyo ametufundisha leo, na utashangaa sana jinsi ambavyo utaona maisha yako yanabadilika. Haleluya. Umetamani kitu kilicho chema na ninakupa hongera, lakini rafiki yangu, ili uweze kufikia 10 lazima uone 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kwa hiyo ina maana kwamba ni lazima na wewe uweze kufuata hatua zinazotakiwa ili uweze kuwa matawi yazao sana kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapofikia mwisho wa ujumbe wetu, Mungu amesema nasi. Hebu sasa, hebu tafakari maisha yako kwa ndani, umwambie Bwana, nisaidie niweze kuzaa matunda ambayo ninapaswa niyazae, ninyonye nguvu zangu ndani ya Kristo, niishi ndani ya Kristo, niatende mapenzi ya Mungu, na Bwana atafanya hivyo kwa jina la Yesu. Hebu tafakari katika maisha yako, uko na kundi gani katika makundi matatu? Wewe mwenyewe utajipa jibu. Kama ni matunda, kama ni mwamini asiyezaa, hebu ondoka sasa, piga hatua, nenda kwenye mwamini anayezaa. Amen. Anza kushuhudia watu, anza kuomba, anza kusoma neno la Mungu na kuwa na bidii ya kuja kanisani. Jina la Bwana libarikiwe. Na wewe ambaye ni mwamini ambaye unazaa, hebu tamani kuzaa sana, endelea kuongezeka. Haleluya, utukufu hadi utukufu. Na inawezekana. Usishangae kuona watumishi wa Mungu ambao Mungu anatumia kwa viwango, wamemtafuta Mungu, wamejikana, wameomba, wamejifungia, wanasoma neno la Mungu, wanaishi maisha ya kujitenga. Ndivyo Mungu anavyozidi kuwapandisha juu. Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kabisa kwamba tawi lisilozaa hukatwa na mwisho wake ni kuteketea. Tawi ambalo halizai linakatwa. Likishakatwa unashangaa linaanza kunyong'onyea, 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 mwisho linakauka, mwisho linaoza au mwisho linachomwa, kwa sababu limetoka katika shina. Kadhalika na mwamini asiyezaa ndivyo ilivyo. Usipokuwa makini, utaendelea hivyo hivyo kukaa kwenye maisha ambayo hauzai. Polepole unaisha, unaishia, unaishia, unaishia. Mwisho utakapoondoka katika maisha haya hapa duniani, utashangaa utatekwa na Mungu, na usikubali kwa jina la Yesu. Tawi lizaalo husafishwa ili lizidi kuzaa. Kwa sisi wana VICC tuingie kwenye sifa ya mwamini au tawi linalozaa, ili Mungu azidi kutusafisha, Mungu azidi kututumia, na tukijua kabisa ya kwamba tawi letu sio bure katika Bwana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amesema nasi. Mungu atusaidie ili tuweze kumzalia Mungu matunda, na matunda yetu yatokane na Kristo mwenyewe, kwa sababu sisi ni matawi na tunanyonya nguvu zetu kutoka kwa Kristo, na kama tunanyonya nguvu zetu kutoka kwa Kristo, basi tutamzalia Mungu matunda yanayopasa. Haleluya. Naomba tusimame.
Tusimame kanisa. Basi Mungu amesema nami, tena mwamini Mungu amesema na wewe. Hebu funika macho yako. Moja kwa moja tutakwenda mbele za Mungu kuomba. Mwambie Mungu, ninaomba nisaidie nikae ndani ya Kristo ili niweze kumzalia Mungu matunda yanayotakiwa. Naomba tuombe. Naomba kila mtu aombe jamani. Omba mbele za Mungu, usinyamaze basi. Kila mtu aombe mbele za Mungu, mshukuru Mungu wa mbinguni kwa neno lake, kwa kadiri ambayo Mungu amesema na wewe. Mungu amesema nasi kuhusu mzabibu na matawi. Tunaona kabisa kama mzabibu ni Yesu Kristo. Mkulima ni Mungu Baba na sisi ni matawi, na kila tawi linatakiwa lizae. Mwambie Mungu, mimi ni tawi, ninaomba unisaidie Baba, nishikamane na Kristo ili niweze kumzalia Mungu matunda yanayotakiwa. Takatifu Baba yetu wa mbinguni, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunakuja mbele zako kwa mioyo ya sifa na shukrani. Asante Baba wa mbinguni kwa ajili ya kusema nasi juu ya mzabibu na matawi. Bwana Mungu umesema nasi Baba yetu. Mungu Roho Mtakatifu, ninaomba neno lako Bwana ambalo umelituma kwetu isitoke bure Bwana, bali Mungu likabadilishe maisha yetu kabisa Bwana. Tushikamane na Kristo ambaye ndiye chanzo cha uzima wetu. Yeye ndiye kabisa Mungu wetu, tutaenenda katika upya wa uzima. Asante Baba, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu. Endelea kulibariki kanisa lako Mungu. Katika Jumapili ya kwanza ya mwezi huu tunawakabidhi mikononi mwako Mungu, uende pamoja nasi. Mazao shambani, tunazidi kuomba mvua ya kutosha Baba, katika jina la Yesu, hadi tutakapovuna na kuweka mbegu ghalani katika jina la Yesu. Tupe neema kusimama imara, tupe neema kuvipiga vita vizuri vya imani hadi mwisho kwa utukufu wa jina lako. Ni kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Baba, tunaomba na kuamini, amen. Amen. Kanisa, naomba tukae. Nitoe salamu nyingi sana kwa mama yetu na kiongozi wetu, mchungaji wetu kiongozi amelisalimia sana kanisa, ameniambia nitume salamu kwenu. Nimezungumza naye jana, alikuwa anatamani sana kuwepo leo na alikuwa leo ndiye atuhudumie neno, lakini kutokana na afya yake amenituma na pia amenituma salamu nyingi sana kwenu kwamba anawapenda na anawaombea. Amen. Kanisa, tumepokea salamu. Haleluya. Na tuzidi kumwombea. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki. Karibu kiongozi wa ibada.
Amina. Bwana asifiwe. Kwa Bwana. Mafundisho yote yanayokuja mbele yako si kwa ajili ya mama huyu, ni kwa ajili yako, na Mungu ameandaa ili atusaidie mbele yetu. Tuwe dhabihu iliyo safi mbele za Mungu na tuwe na matunda na tuwe. Kwa hiyo tuendelee kumuomba Mungu atusaidie kwenye maeneo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Na muda huu ni muda mzuri wa kwenda kumtolea Mungu wetu sadaka. Hivyo andaa sadaka yako nzuri kwa ajili ya kuja kumtolea Mungu. Karibuni praise, muendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tunapoenda kumtolea Mungu tukimsifu Mungu. Tunaenda kuimba nyimbo ya tenzi namba 16. Yesu kwetu ni wa thamani sana. Haleluya. Nyimbo namba 16.
Mungu atawalipa. Na muda huu tunakwenda kuombea matoleo. Naomba tuinamishe vichwa vyetu tunapokwenda kupeleka matoleo mbele za Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, tunakushukuru Baba, tunasema asante Mungu kama watoto wako umetupa sadaka Baba ya kuja kutolea, nasi tumeitoa mbele zako sawasawa mapenzi yako Mungu. Baba, kawabariki watoaji wote, bariki vyanzo vyao vya mapato, bariki kila eneo za kila namna, bariki maofisini, bariki wafanyabiashara, bariki wakulima Baba, sawasawa mapenzi yako. Sadaka hii naikabidhi mikononi mwako, ikafanye kazi yako sawasawa na mapenzi yako. Na Yesu nakabidhi mikononi mwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaingia kwenye matangazo ya wiki na kukaribisha upokee matangazo kama yalivyo, na Mungu atakubariki sana.
Basi ibada zetu za wiki ni kama ifuatavyo. Jumatano ni mafundisho ya neno, tunaanza saa 10 kamili, saa 10:30 mpaka saa 12 kamili. Kwa hiyo tunawakaribisha wote kuwepo. Na Ijumaa ni maombi na maombezi, tunaanza saa 10 kamili na nusu mpaka saa 12 kamili. Ijumaa hii ya tarehe 9 mwezi wa 5 2025 tutakuwa na mkesha mahali hapa, unaanza saa 3 usiku. Kwa tunakaribisha wote. Ukiweza kuja kama una nafasi, usikae nyumbani, njoo tumuombe Mungu na Mungu atakubariki. Tangazo la tatu, wenye watoto ambao hawajawekwa wakfu na washirika ambao hawajabatizwa, tunaomba walete majina yao kwa ajili ya huduma hiyo. Kama hujabatizwa na maji mengi au watoto wadogo hawajaja kuombewa hapa madhabahuni, kwa tunaomba majina yao ili tuweke kwenye utaratibu. Tangazo la nne, ibada za ushemasi wiki hii. Tuna ushemasi pande mbili, upande wa juu kwa wale wageni, wale wenyeji wanafahamu. Upande wa juu kwa wale wageni, yaani upande wa juu ni barabara hii ni kubwa mpaka chini huku, upande huu huku ndio upande wa juu. Kwa hiyo ushemasi utakuwa kwa Kiria. Mzee Kiria leo simuoni, lakini nafikiri atapata taarifa. Na upande wa chini ni upande huu wa huku wa ile barabara kubwa, utakuwa kwa Lucas. Na Lucas vile vile hayupo, lakini taarifa itamfikia. Fika ni siku ya Alhamisi saa 10 kamili, kama una nafasi usikose. Tangazo la tano, wiki ijayo tutakuwa na sadaka kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Agustina Maria au Mama Neema kama kanisa, maana alifiwa na mama yake mlezi. Mama yake alifariki siku nyingi, lakini yule mama akabaki anawalea watoto. Kwa hiyo tunaye hapa, Mungu amemtia nguvu, ameweza kuja kanisani. Naomba tusimame wapungie. Mama huyo alifiwa na mama yake. Kwa hiyo tuna utaratibu kama kanisa. Naomba hiyo sadaka Jumapili, yaani Jumapili hiyo hiyo ndio tunaenda kwake, hiyo hiyo ndio tunaenda kwake, hata kama ukikosa hela, hata kama una mahindi, yaani kila kitu kinachofaa kumsaidia mtu ambaye amepata tatizo, ni kwa sababu ya kumtia nguvu, hajaweza kwenda kutafuta sasa hivi. Kwa hiyo kipindi hicho anasubiri muda apate nguvu, vitamsaidia hivyo vitu ambavyo tutaenda kumuona navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akutie nguvu. Fahamu ni Jumapili tunakusanya jioni saa 10 tunapanda pale kwake. Kwa hiyo tumuulize kama atatukaribisha pale kwake, tupe nafasi, maana wewe ni mgeni, hatujafahamu. Kwa tunaweza kuja kufanya kuomba pale nyumbani. Amina. Kwa hiyo saa 10 tutaenda pale kwake, tutaenda kuomba pale na Mungu atatusaidia zaidi. Tangazo la sita, darasa la wanafunzi na maandiko tunaendelea kila siku Jumapili saa 2:30 mpaka saa 3 kamili. Hivyo tunawatia moyo mweze kuzingatia muda. Tangazo la saba, mazoezi ya worship na kwaya siku ya Jumamosi saa 8:30 hadi saa 10. Na kama unataka kujiunga na kwaya pia unakaribishwa na Mungu atakubariki sana. Mhudumie Mungu kwa maeneo kama hayo, pia yana baraka.
Tangazo la nane, zamu ya wiki. Zamu hii ya wiki mzee wetu wa zamu atakuwa Filipo na Shemasi atakuwa Miriam. Mungu awabariki sana, kila mmoja azingatie nafasi yake kwa ajili ya huduma. Mungu awabariki sana.
Amen.
Kwa upande huu pia nilivyosema tuweze kuja kwenye mkesha. Niwatie moyo kama kanisa, kiukweli nawaambia kuna vitu ambavyo nimevishiriki kuvisikia wiki hii vigumu vya kutisha. Shetani ameingilia eneo la watoto wadogo, yaani watoto wale wanafunzi wadogo wa mashuleni, yaani ameingiza wizi katikati ya watoto wadogo wa shuleni. Yaani nilipata neema ya kwenda kwenye, yaani tulikuwa na kikao kifupi pale shule ya Sambarai. Mambo niliyosikia masikio yaliwasha, moyo wangu uliuma. Yaani mpaka sasa hivi hicho ambacho kwa kinaendelea pale hakijapatiwa jibu. Kimeshaingilia mpaka maaskari. Maaskari wanakuja na ripoti, mtoto wa darasa la tatu. Yaani shetani ameingia kwa watoto, ameingiza kwenye wizi wa hatari. Wanajua kutunga maneno ya hatari. Kwa hiyo kama kanisa, hakika tulie na Mungu. Wewe kama mtoto wako yuko salama, watoto wa wengine bado. Yule mtoto ambaye yanamhusu hayo mambo halali nyumbani, analala huko barabarani. Juzi maaskari wa doria wakamkuta kwenye vibanda, wakamkamata, wakamwambia na hapa. Akasema mimi nimetoka Dar es Salaam, nilikamatwa na watu wakaniweka kwenye gari, tulikuwa wasichana wawili na mimi wa kiume mmoja. Kwa hiyo mimi wakanitupa hapa. Wakawa wanasema kwenye gari, he, mbona huyu ni wa kiume? Si tunataka watoto wa kike tu. Kwa hiyo yani yule mtoto akakamatwa na maaskari. Sasa wakasema walikuwa wamemtupa wapi? Akajichanganya, akasema walikuwa wamenitupa hapa Sambarai. Wakamwambia wewe hapa barabara simu Sambarai umepajuaje? Akasema mimi ndugu yangu kuna ndugu anakaa huko, akamchukua ndio akamleta kwa babu yake, yuko tu hapo juu. Kwa hiyo kuna mambo magumu shetani anapita huku chini anaibukia juu. Tuje mkesha nashuhudia mengine zaidi. Tumefika mwisho wa ibada yetu. Mungu awabariki sana. Nawakaribisha pia, kuna chai, msiondoke. Naomba tunyanyuke tushiriki neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu na upendo wa Mungu Baba kae nasi sote sasa na hata milele. Amina. Mungu awabariki sana. Karibuni chai.
Amina. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hebu kwa dakika chache tu kama mbili, dakika moja.